Naomba hicho kipande kihifadhiwe, na asiponipa hiyo milioni 1 na kwenda kufungulia mashtaka.
Kabisa kabisa.
Hicho kipande kihifadhiwe. Yes, mpira ulikuwa mzuri. National Ahly alikuwa bora zaidi ya Yanga Afrika. Ball possession ilikuwa nao 73 kwa 27 first half. Shot on target zilikuwa 4 kwa National Ahly, 2 kwa Yanga, 1 kwa Yanga Afrika first half. Ukiangalia miguso kwenye 14 zone, Yanga Afrika wamegusa mara tatu tu kwenye box la National Ahly, while National Ahly wamegusa mara 35. Manake possibility ya National Ahly kupata mabao ilikuwa kubwa kwa sababu ya style of play. Ukiangalia Pedro Goncalves, kocha wa Yanga Afrika alikuja na defensive game, manake kuanzisha wachezaji watano wenye asili ya beki, manake kumtumia Ibra Baka, Bakari Ndo Mwamnyeto, Chadrack Boka, pamoja na Isa Patrick Mwenda pamoja na Dickson Job kwa wakati mmoja, manake aliingia na uoga kwenye mechi ya ugenini akijua kwamba National Ahly ni timu bora ina shambuliaji hatari kama kina Mohamed Trezeguet wa jina. Kwa hiyo ndio maana Pedro Goncalves akaingia na mfumo wa 5-3-1 kwenye eneo la juu ili kuepuka madhara ya kufungwa mabao matano, kwa sababu jana nililala nikaota ndoto Yanga Afrika amechezea Hamza sana watu, unaelewa? Kwa leo baada ya kugundua hiyo, mwalimu Pedro Goncalves akaamua kuweka mabeki watano katika ndani ya uwanja, manake kujilinda, lakini ili apunguze magoli pamoja na kuweka mabeki watano, lakini bado Mohamed Trezeguet,
Akawazibu.
what a player! Yani kama asingekuwa asingeonea huruma, maana yake angeweza kufunga leo hat-trick akaondoka na mpira. National Ahly imekamilika kuanzia kuna eneo la build up phase, progression phase, lakini kuna eneo la attacking. Ukiangalia ambavyo walikuwa wanacheza Emam Ashour ni bonge moja ya player ambaye ana uwezo kufungua defensive ambao ni very intact kama defense ya Yanga Afrika ambayo ilikuwa na Baka, Dickson Job pamoja na Isa Patrick Mwenda pamoja na Chadrack Boka. Angalia solidness hii ya nyuma ya Yanga Afrika, lakini bado Emam Ashour aliweza kupita na kuweza kufanya kazi rahisi ya kupenetrate na kupeleka mipira kwa mtu anaitwa Mohamed Trezeguet akapata goli la kwanza. Ukimwangalia Mohamed Hani kiasili ni fullback namba 2, lakini ana uwezo kucheza kama kiungo au winga ya kulia au winga ya kushoto, na ndicho ambacho alichokiamua leo. Ukiangalia anticipation aliyoifanya kwenye eneo la wide space ya kulia ndio ambayo ilizaa goli. Cross yake Mohamed Trezeguet akaruka mita zaidi ya 12 kutoka kwenye usawa wa bahari akaganda juu dakika 5, alikuwa na uwezo wa kuvua nguo zote na akavaa viatu upya na bado akafunga goli lile ambalo amefunga Didier Diarra. Ukiangalia Yanga Afrika leo ni vile tu National Ahly walikuwa na huruma ambao wameionyesha dhidi ya Yanga Afrika. La hasha, kama walikuwa makatili, Yanga angeweza kupigwa hata wiki leo. Kwa sababu ukiangalia Didier Diarra leo alikuwa haiko bora mchezoni, lakini ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube, wote chance amemiss chance ya wazi, yeye na goalkeeper akaamua kupiga nje, lakini pamoja na kuingia Pacome Zouzoua ambao ni mtegemezi wao, lakini bado hajafanya chochote. Nafasi ambazo amepata zote zilikuwa ni off target. Maana leo National Ahly walijua kufanya homework yao vizuri na hatimaye wakaweza kupata matokeo. Yanga Afrika hii haiwezi kuvuka hii hatua.
Nini kimeikwamisha Young Africans leo? Na mnaona kuna dalili yoyote ya wao kuvuka?
Ni ubora. Avuke aende wapi?
Aende wapi?
Avuke aende wapi? Akaibishe taifa. Yanga hawezi kuvuka hii hatua. Hawezi kuvuka. Pamoja na kumweka Okelo, lakini leo Okelo box la 14 zone, maana box la opponent ameligusa mara mbili tu. What a defensive mark. Yaani amegusa mara mbili tu.
Mchezaji ambaye Simba mlimtaka.
Yes. Most of time alikuwa anachezea kuna circle of arc juu ya box, maana yake waliweza kumpeleka kwenye maeneo ya juu ili asilete madhara. Kwa hiyo wamefanikiwa National Ahly leo, tactical approach yao ilikuwa very superb zaidi ya Yanga Afrika.
Ni swala la kusubiri na kuona Dr. Mo. Shukrani.
Kila la heri.